Dani Mwanafyale. Red corner. Asante studio. Asante studio. Anaitwa Dani Mwanafyale, red corner. Na sasa tunamleta bondia Joseph Mchapeni, blue corner. Joseph Mchapeni, blue corner. Yeah, tuko live kupitia Global Online TV. Big shout out kwa KTV, Smart Gym, gazeti la Champion na Peter Media. Joseph Mchapeni, blue corner. Studio, studio. Na kuomba bondia Joseph Mchapeni. Naomba nisome sasa. Bondia Dani Mwanafyale ni red corner kama ilivyosema. Red corner, Dani Mwanafyale, red corner, and Joseph Mchapeni, blue corner. Bondia Joseph Mchapeni, tunakusubiri. Pambano hili lina jumla ya raundi 4. Super middleweight, 4 rounds. Referee si mwingine anaitwa Chaurembo Parasa. Majaji, jaji nambari 1 ni Mr. Kondo, jaji nambari 2 ni Teresia, na jaji nambari 3 ni Neko. Picha mlete Joseph Mchapeni. Joseph Mchapeni ni blue corner. Dani Mwanafyale ni red corner. All right. KTV, Smart Gym, gazeti la Mwananchi.
Pambano la mwisho usiku wa hii leo
Pambano hili lina jumla ya raundi 4.
ni pambano lenye jumla ya raundi 4.
Lina jumla ya raundi 4 kati ya bondia Dani Mwanafyale
Dani Mwanafyale kona nyekundu, red corner, dhidi ya Joseph Mchapeni, blue corner.
dhidi ya bondia Joseph Mchapeni. Referee anaitwa Chaurembo Parasa.
Referee akiwa ni Chaurembo Parasa. Raundi 4, main card, Dani Mwanafyale ambaye ana bukta nyeusi na gloves za blue. Joseph Mchapeni bukta nyeusi, michirizi ya njano
Raundi ya kwanza ya mchezo.
na gloves nyeusi. Petro Mzigu niko hapa, lakini vile vile yuko hapa Halifa John Cena
Mapema Dani wa kwetu wa mchungo huyo.
ndani ya F2 Florida Morogoro. E bwana, Dani Mwanafyale mchezea ngumi ya mapema kabisa.
Hii ngumi inaonekana umepana sana. Huyu Mchapeni naona kapania kumaliza mapema. Na Mwanafyale asipokuwa makini raundi inaweza kando yake ya mwisho kwa sababu kaanguka vibaya mno. Sasa atulie na ajipange upya. Lakini sidhani kama atamaliza raundi hii. Maana huyu inaonekana finishing anaiweza huyu.
Security tunaomba kwenye ulingo. Security tunaomba kwenye ulingo.
Aya, Dani Mwanafyale
Nilichokisema ndio kimetokea. Raundi nilijua kabisa hizo kwa sababu huyu Mchapeni anajua kufanya finishing. Hakumwacha apumzike, alimshambulia ngumi nyingi na hiyo alimshawishi refa kumaliza pambano kwa kumuokoa bondia. Hivyo hii ni technical knockout katika raundi ya kwanza.
technical knockout, TKO,
Tunaomba kwenye ulingo amani tawale. Security. Security tafadhali
TKO.
kwenye sehemu zenu sahihi.
Tunaomba ulinzi tayari.
Dani
Wote wameingia sasa, wanataka kuangalia
Mwanafyale.
Tunaomba utulivu.
Huyu Mchapeni bwana chofurahisha finishing anaijua. Baada ya kumuona kaanguka tu akumpa nafuu.
Hajalaza damu.
Alimpiga ngumi nyingi kama nilivyokuwa nasema mwanzo. Unataka kumshawishi refa amalize pambano. Utapomshambulia mtu ngumi nyingi na bila majibu, refa inabidi amalize pambano kwa kumuokoa bondia na kwa technical knockout. Na hicho alichofanya Mchapeni na amefanikiwa kwa tukio hilo.
Bwana mtazamaji wa Global TV Online, hivyo ndivyo mambo ambavyo yamemalizika hapa katika ukumbi wa F2 Florida, ukumbi wa wazi ndani ya Msamvu, Morogoro, Moro Town. Tulikuwa tuna wakati mzuri sana pamoja nawe kocha Halifa John Cena. Shukrani sana kwa kutupa ule utaalamu kwa mapambano yote ambayo tulikuwa nayo leo.
Asante Global TV. Naomba watu muitizame kwa wingi, manake na mambo mengi Global TV. Asanteni sana.
Bila shaka utaendelea kuwa pamoja zaidi.
Asante sana.
Bwana, mimi ni Petro Mzigu, lakini hivi sasa naelekea katika interview mbalimbali. Tutakuwa tunapatana huko pia.
Basi tutawasiliana, namba yangu ndio hiyo hapo.
Naomba mabondia wote mje katikati hapa.
Hii namba nayo ndio maana nataka niiweke kabisa.
Sawa.
Tutawasiliana.
Joseph.
Haina shaka.
Joseph.
Tutawasiliana.
Mwanafyale. Okay. Naomba tusikilizane. Tayari matokeo yamenifikia. Ilikuwa ni pambano kali kati ya Joseph Mchapeni na Dani Mwanafyale. Mshindi kwa technical knockout, dakika ya kwanza sekunde ya 10 za.